Bado sijaonja penzi lako. Wakati anaendelea kuwaza pale, Samaira alikimbia upesi na kuwahi sehemu ambapo Ariani atadondokea. Huwezi amini, Samaira alisimama na kukinga mikono yake. Pale pale Ariani alitoa mikononi mwa Samaira. Kutokana na uzito alionao Ariani, hakusema, aliishia tu kulia. Jessica naye alikuwa akilia na kuwaza kimoyomoyo. Itakuwa sio vyema. Ariani anapoteza maisha na sijaonja hata lipsi zake. Nipate walau busu la handsome, maana nampenda sana jamani, hadi sijielewi. Jessica aliupeleka mdomo wake.
Mwalimu Farida alitumia gari yake kumrudisha Ariani nyumbani pamoja na mama yake. Siku hiyo wakati Ariani anarejea nyumbani kutoka hospitali, bibi aliwaza akiwa amebaki peke yake nyumbani. Mwanangu Rasmo, mwanangu Rasmo, mwanangu Rasmo. Uso wake hautamaniki, huku bibi amevunjwa kiuno na miguu yote. Gari ambayo ilikuwa nyuma ya ile iliyomgonga bibi, kumbe ndio gari ambayo Ariani alikuwemo. Dereva alishika breki. Ariani alifungua mlango na kushuka. Alivyomwangalia dereva wa ile gari ya mwanzo ambayo ilipata ajali, alimgundua kuwa ndio yule kijana siku ile. Ariani, usione nipo kimya na kuonea huruma. Ipo siku utapoteza mtu ambaye upo karibu naye sana. Leo hii yametimia. Je, Samaira alijuaje? Haya yote yalikuwa ni mawazo ambayo yapo kichwani.
Mimi napenda sana kuogelea. Ah, leo ndio mmepatia sasa. Ila na Ariani angekuwepo hapa, bichi ingenoga sana. Maana huyo mwanaume nampendaga sana hadi sielewi. Ni maneno aliyoyaongea bibie Nana na kumfanya Joyce aachilie mpira na kuanza kuwaza. We Nana, wewe usithubutu kukaa karibu na Ariani, maana nampenda hadi sielewi. Yale yalikuwa mawazo aliyoyawaza bibie Joyce. Kudra aliufuata mpira na kuchukua, huku naye akiwa na wazo lake rohoni. Nyie wazeni ujinga. Na yeye alianza kuwavuta kuelekea kwenye kina kirefu. Musa na Kudra walikonyezana kwa kubinyana jicho. Wakati huo kajua ndo kanaendelea kuzama. Ufukwe ulikuwa kimya mno, hapakuwa na watu. Musa alimgeukia Joyce na kumshika shingo, kisha akamvuta na kumzamisha kwenye maji.
Kamili jinsi walivyozamishwa kwenye maji. Akina Joy walimkumbatia Samaira na kumshukuru, kisha wakamwahidi kwamba yani kuanzia leo hatutakuwa marafiki na kina Kudra, ila mwanzo tulikuwa tunakuchukia kwa sababu wewe upo karibu na Ariani. Samaira aliwaambia, sawa,